Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Almustamiina alkiram, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu na watazamaji wa sauti hii ya MZIMLE popote mliko ulimwenguni, kwa alasiri hii ya leo katika somo letu tiba, dawa na ilmu za marohani, kipindi mkipendacho cha Sauti ya MZIMLE, karibuni katika somo letu tunaloliendeleza, somo linalosema mambo gani ya ulazima kumfanyia rohani wako, yaani ni mambo gani ya lazima kumfanyia jini rohani wako, ni mambo gani ya lazima wewe kumfanyia rohani wako. Jana tulisimama katika kikomo cha somo la kamili la chano. Leo hii tukiendeleza mada yetu hii, jambo gani la lazima wewe kumfanyia rohani wako? Jengine ni kuwa ni lazima wewe umfanyie rohani wako jambo hili, kumwonyesha jini rohani wako upato wake, kumwonyesha jini rohani wako upato wake, yani vitu vyake maalum vya kupeleka pangani, vitu vyake maalum vya kupeleka pangani. Na vile vile ikiwa ni upato wa kilingeni ukagawanyizwa kwa wale wenye mamlaka na vyeo vya kutumikia kilinge, na ikiwa ni upato wa pangani ukapelekwa kule pangani baharini kwenye Jabali Idarusi, ukawekwa pale kama ada ya bahari, kama ada ya bahari. Upato ni nini? Upato ni nini? Upato ni vitu maalum anavyoitwa rohani, akaonyeshwa kimoja baada ya chengine, na vile vile akajulishwa kuwa hii ni sehemu ya furaha au sehemu ya ada, yani jambo maalum limfanywa kwa ajili yake yeye, na vile vile likawa lenye kufanya nini? Lenye kumridhisha rohani na kumfurahisha. Vile vile ikawa ni njia mojawapo ya kumpa nini? Ya kumpa al-ibsar. Al-ibsar manake ajitambue kama yeye watambuliwa kuwa yeye ni rohani, si kingi mtu, na ajitambue kwa yeye yuwafanyiwa kwa kutambuliwa kuwa hapuuzwi, na vile vile ajitambue kuwa yeye zile ada ambazo ni zinampaswa yeye kupewa amepewa. Hii upato ni lazima kila mtu ampe rohani wake. Upato ni lazima kila mtu ampe rohani wake ili kumtambulisha, kujitambulisha, kumtambulisha rohani kwako na wewe kujitambulisha kwa rohani, kuwa nyinyi viumbe wawili ambao mwashirikiana katika jambo lenye kheri au katika jambo la mwili mmoja. Hii ni faida. Unapomtambulisha rohani akajitambua na wewe ukamtambua, ndio pale utakuwa wewe wajielewa ni nani. Utakuwa na urahisi sana na yeye kukuelewa wewe ni nani. Manake kuna mambo saa nyingine za kuwa wewe rohani wako hakutambui. Wewe unaye kweli lakini hakutambui kwa sababu wewe hujampa ada zake za upato. Kwa hivyo kinachotakiwa ni lazima wewe umpe ada rohani wako ya upato, kumtambua na yeye akutambue, Na vile vile mtambuane. Ukimpa rohani wako upato, katika kule kutakiwa kutambuana ni kuwa huenda ikawa yule rohani wako akipanda kwenye kiwiliwili chako, mwili wako, akatoa ishara za kuwa yeye yuko. Kuna dalili saa nyingine rohani akipanda kwenye mwili, akifika kitwani haumuoni kabisa wala hakuna ishara. Sasa inakuwa watu wengine hawaamini kama wana marohani. Yeye mwenyewe mwenye kupandisha rohani hajui, yani haamini kama ile rohani, aona labda yeye anjifanya, kwa sababu amepandisha nini? Amepandisha kitu ambacho hakijamfahamu, hajakifahamu. Ili wewe umfahamu rohani na rohani akufahamu wewe, basi hakikisha wampa upato. Ukimpa upato atatoa ishara za wazi. Vile vile kuna ukweli juu ya jambo hili, unapopeleka upato wa rohani wako katika panga iliyo inakusudiwa mambo yake ya kheri au mambo ya kumuita rohani au kumvuta, ikawa utamuona bila usingizi. Wata kule watu kuona marohani usingizini, mtu yaota, la unaweza ukamuona bila usingizi, yaani ukamuona ukiwa huko usingizini. Kwa mfano, usiku watembea ukakutana na bwana mmoja hivi ambaye mweupe, amvaa kilemba, kanzu safi, na vile vile akawa hazungumzi isipokuwa sura tu peke yake zaonyesha kwa wewe umekutana na kiumbe ambacho hukijui, na kikatamka neno moja tu peke yake kuwa kikakujulisha mimi rohani wako, na kikapotea. Au kikakujia usingizini ikiwa unalala, kikakuamsha, ukaamka, ukakaa kitandani ukiwa na fahamu zako, na yeye akiwa yuko mbele ya uso wako, ankaa karibu na wewe, akakwambia mimi ni rohani wako, mimi ndiye rohani wako, au sisi wawili ndio marohani wako. Pale ukabahatika kwa wewe umeweza waona marohani wako kwa macho yako mawili na maumbile yao walivyo, bila kupitia hisia wala kuhofu kuwa pengine huna. Kuna watu ambao waweza wakadhani sina, kwa sababu kama naye mbona simuoni. Wako watu ambao wampitwa na zama hizo, kwa sababu hiyo pia wanakuja baadaye wanaingia kwenye ule ujuhali, wameingia katika watu ambao wasema haya mambo bana ni ujinga mtupu. Si ujinga, ni kwa sababu wewe hujatosheleza wala hujatekeleza, na vile vile hujampa nini, hujamfungua pazia iliyoko mbele ya macho yako. Mpaka ufungue pazia iliyoko mbele ya macho yako, basi kila aliye mbele ya macho umuone. Kuna viumbe watembea mbele ya macho yako, lakini wewe una pazia. Kwa vile una pazia huvioni viumbe hivyo. Sasa hatakiwa ifunguliwe pazia yako, shaelewa? Ifunguliwe pazia yako upate kuona, shaelewa? Kuna mambo ambayo ni muhimu sana uyajue, kwa sababu wewe ukiangalia mara moja huoni mpaka uangalie mara ya pili. Hii ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu anaweka kwenye maumbile ya nani? Kwa kumshurutisha mwanadamu alipomwambia thumma rji'il basara karratain. Ukiangalia mara ya kwanza hutoona au utaona kitu ambacho huna hakika nacho, lakini ukiangalia mara pili, ukituliza macho yako, yankalibu ilaika albasaru, ushaelewa? Yakitua macho yako, wallahi yatajitosheleza kwa kile utakachokiona. Kwa kweli sasa umeona rohani kwa macho yako, umemuona rohani wako kwa macho yako. Watu wengi hawajui upato nini, na watu wengi mara nyingi huwa waona upato ni mambo labda ya kishirikina. La, ni ada tu za kawaida. Hakuna ushirikina wowote wala hakuna nini hapo uchawi. Ni mambo ya kidasturi ambayo yatakiwa wewe uyafanye nini, uyaumbe yaumbike, kama vile shughuli zingine zaumbwa zikaumbika. Leo wewe utajuaje kwenye nyumba kama kuna harusi ikiwa hakuna nani bwana harusi, ikiwa hakuna bibi harusi, ikiwa hakuna vigelegele, ikiwa hakuna vyandarua, na vile vile ikiwa hakuna nini ngoma watu wateza, au pengine mambo mengine ambayo yajulisha nyumba hii na harusi. Kunayo mambo kadi ikitolewa yajulikana, tunatoka kadi pale nyumba ile kutakuwa na harusi kesho. Mkiona kwanza tengezo mwajua ni harusi, sababu kadi zishatoka.
Sasa kuna vitu kivikusanya, ndo kwa lile neno harusi. Kila mtu anasema yeye kuna harusi, kwa sababu kumpatikana nini? Bwana harusi, bibi harusi, kumpatikana vigelegele vya harusi, kumpatikana watu kuja harusini, kumpatikana vyandarua vya harusi, kumpatikana masufuria kwa pikwa biriani la harusi, kumpatikana magwaride watu wateza harusi, kumpatikana mpaka kile kitu kikamilika. Sasa upato si masala ya ushirikina wala uchawi. Upato navyo vitu ambavyo vikipatikana, vinapokusanywa mahala pamoja, hupatikana rohani. Yaani ule rohani huja akaitwa, ni vyombo vinavyomuita rohani, akaja yeye mwenyewe bila kupitia nini? Bila kupitia njozi au kupitia storybooks. Hizi ni hadithi za paukwa pakawa. Nani alikwambia marohani paukwa pakawa? Ni kwa sababu utendakazi unaotakiwa isiwe paukwa pakawa, hakuna aliotenda. Wao wenyewe wenye marohani hawajui upato nini, wala hawataki kufundishwa upato. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na neno langu ninalopenda kulisema la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu kwa kila mwenye rohani ni makosa ikiwa yeye hajampa rohani wake upato. Njoo kwangu mimi MZIMLE, njoo kwangu mimi Mfalme Kaimu, nikufundishe namna ya kutengeza upato wako wa rohani wako. Kinachopaswa ni kila mwaka umuone mara moja. Kinachopaswa rohani wako umuone mara moja kila mwaka bihadhir, tena kwa kumuona yeye alivyo, si kwa nini, si kwa masala ya njozi wala masala ya izopa ukwa pakawa, kwa ni story hizi za wazee wa zamani. La, hizi ni story za kuendelea tangu zamani na zitaendelea ila yaumil qiyama, mpaka dunia iondoke. Haya mambo yako kiumbe hichi na Mwenyezi Mungu akiumba, wewe huna haja ya kukataa. Ukikataa watosheleza nini? Ukikubali watosheleza nini? Hakuna ukitoshelezacho, ukikubali wala ukikataa. Madamu Mungu ashakiweka ardhini, chatembea kwenye hewa kiko, chapita kwenye miili kiko, na vile vile saa nyingine chahudhuria kiko. Ni wewe tu hujui jambo kama hili. Na ndio maana utaona mara nyingi hawa marohani wako hata katika mapote ya watu, wako katika hizi sehemu za kukaa watu wengi kama maharusini, misikitini, kwenye maswala, lakini hawajulikani. Hawajulikani, huwezi mjua. Katika pote la watu 50 huwa kuna rohani mmoja, lakini watu hawamjui rohani ni nani pale, kwa sababu hakuna aliyejitumisha kutaka kuwa ajulikane au aonekane, na vile vile rohani ndiye huyu. Kwa hivyo tutafanya shughuli, tukiondoka bila shaka tuna mgeni na hatumjui nani. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyojalia katika mambo haya na uwezo wake alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siri al-asrari, katika nuri al-anwari, katika barahatia. Jamani, dunia hatukai peke yetu, twakaa na wenzetu, lakini hatuwaoni. Ndio hiyo saa nyingine wakuta wewe una shaka, una wasiwasi, una makanusho, ila wewe jitengeze uone, jitengeze. Kuna bwana mmoja aliniambia nitengezea rohani wangu nikiwa nenda mahala shughulini nimuone, lakini siku moja akakubali, akaja kwangu nikamfanyia mambo fulani. Miongoni mwa mambo nilomfanyia ni upato, kumfundisha namna ya kufanya upato. Akajua kuutengeza upato, ikawa mwenyewe kila baada wakati unaotakiwa upato yeye wafanya mwenyewe, akai wazungumza naye yule rohani wake bila usingizi. Usiku huja wakakaa wakati ya story wakazungumza kama mtu na rafiki yake. Asema siku moja alipokuwa kwenda katika mkusanyo wa watu kwenye mahali kuna sherehe harusi, na wakawa wala halua msikitini, asema alimuona bwana ubavuni mwake ankaa naye. Yeye alikuwa ankaa hajui alikaa ubavuni ni nani, ajua watu msikitini. Akipeleka macho akasema, lo, huyu si ni yule ambaye alikuwa nazungumza naye nyumbani usingizini, nikiamka akiwa mato. Asema bwana alikuja kwa umbile lake pia naye akakaa na yeye pia vile vile akafanya nini? Akahudhuria shughuli ya harusi. Walipoitikia watu amina, yeye pia akaitikia amina. Asema baadaye alimuona yuinuka, yeye hakula halua, watu wala halua, yeye aliinuka kama kwenda zake nde hivi, akapotelea mbali huyo, akaenda zake na anga. Hawa marohani waonekana na kuonekana kwako liruyatil ajaib, Kumuona ni katika sehemu ya mambo yasiyowezekana, yenye wakati ikiwa utayafanya au mambo utayafanya, basi utamuona kwa kuwa uyataka, kwa kuwa uyataka. Wewe pia huwezi ona simba mjini, huwezi ona simba mjini. Simba anayekuja mjini labda wa sarakasi, lakini kama wataka simba, wewe waona kwenye TV tu wasema urongo hao. Ah, kuna simba. Panda gari, panda train, nenda Voi, Mtito Andei, Kenya, sehemu inaitwa Mtito Andei, tafuta sehemu inaitwa Tsavo. Tsavo, shamba la wanyama. Utawaona simba kwa macho yako na utajua kwa hata kama alikuwa waota simba, waona ni urongo, leo umeona kikweli masimba. Utawaona jinsi wanavyokuangalia na nyinyi mwatembea na magari. Wakubwa wakubwa simba. Usiseme hakuna, wako simba. Huwaoni au waona kwa stori za watu kwenye vitabu, lakini ukienda Tsavo utawaona. Sababu gani wewe unakwenda kata tikiti? Kwa sababu wewe unakwenda unawatafuta, na kwa sababu wewe unakwenda wafanyia nini? Jambo la vile vile kuwatembelea. Kila kitu cha kutafutwa ukikifikia mahala pake utakiona. Asionekana ni Mungu tu. Asionekana ni Mungu tu, kwa sababu huo ni uwezo aliojiwekea yeye kuwa na ukamilifu wa kuitwa Mungu, asipungukiwe. Sasa upato ni nini? Upato huwa ni sinia ya shaba. Upato huwa ni sinia ya shaba. Hii wafaa uwe nayo maalum kwa sababu ya rohani wako. Uwe nayo haswa ndani ya nyumba yako maalum kwa sababu ya rohani wako. Kama mfano wa mimi nilionayo, mimi upato wangu huu huku, huu ndio upato wangu. Unaona? Sinia ya shaba nzuri, lakini yangu si ya kutengeza, sikutengeza mimi, hii narithishwa na wazee ya babu zangu 14 niliowarithi kazi hii. Huu ni upato wetu wa MZIMLE ambao una asili ya babu yangu katika vyombo aliopewa na majini alipolelewa utangani, akaletwa akiwa mkubwa. Katika vitu alivyopewa alipewa hii sinia pia ya upato. Waiona? Lakini wewe waweza enda kwa watengezaji wenyewe ukamwambia mimi nataka unitengezee sinia yangu ya upato, utatengezewa. Hii ni sinia ya upato, huu ni upato. Kuna midogo mikubwa kila sampuli, lakini huu ni original, si ile wa kutengezwa kikawaida. Sasa ukiwa nao huu upato, huwa ndani watakiwa utie vitu hivi. Kwanza utie leso mbili, watakiwa ndani kuwe na leso mbili. Leso zile wanawake wanazovaa zikate, zipindwe, zikundwe, zitiwe pale ndani. Ukishakuwa na leso mbili pale ndani, vile vile kuwe na majani ya tambuu matatu, majani mazima yale ya green ya kijani ya tambuu matatu yako pale ndani. Vile vile kuwe na jogoo mweupe, jogoo mweupe. Upato hautengezwi kwa jogoo mwekundu. Jogoo mweupe aweko pale kwenye vyombo vitakavyowekwa karibu na hii sinia. Vile vile ndani yake kuna riali 40 na ngapi? 46 za kigeni. Yaani riali ni pesa za shilingi shilingi, si zile za noti. Pesa za shilingi shilingi 46, riali 46 za kigeni. Ikiwa huna zile za kigeni una za Kenya, basi uweke riali 920. 920 za nyeupe, shilingi za Kenya za kung'ara, ze nyeupe za kung'ara. Vile vile pale ndani huwekwa mashada, huwa kuna mashada mawili au moja, na vile vile marashi chupa 6 huwekwa pale, marashi chupa 6, yani rose water chupa 6, na vile vile huwekwa mrashi. Watu wengi nafikiri mrashi mwaujua. Mrashi mimi pia nina wangu, huwa watakiwa pia mrashi uwe pale. Kukamilike kitu hichi ili ujue kwa huu ni mrashi.
Pia mimi nina wangu ambao ni wa upato wangu. Huu ni mrashi. Huu ni mrashi ambao ni chombo hichi. Hata utaona maulidini watu kuntiwa marashi humu rose water, watu wamiminwa nayo kitwani, lakini huu waitwa mrashi. Saa nyingine watumika huko maulidini pia, lakini huu haswa ni wa rohani. Mchombo ambacho rohani mara nyingi sana ukitaka kumtia marashi kitwani hufai kumtia kwa tupa, kwa njia ya moja kwa moja kwa tupa. Yafaa umtie kwa kutumia huu mrashi. Huu ni mrashi wa rohani. Huu ni mrashi wa rohani. Kwa hivyo vikikamilika hivi vitu vikawekwa kwenye hii sinia ya shaba, yatakiwa kisha kupatikane na mafukizo ndani ya hii sinia, lakini yasiye mafukizo yaliyotumika mtu anatumia kisha akakupa wewe, yani kidogo kidogo. La, nunua fukizo ambalo halijatumika, ndo latoka dukani na limepimwa kwa kipimo fulani. Kwa mfano uvumba safi uwe robo kilo au uwe nusu kilo au kilo moja, impimwa mizani, ukatiliwa kwenye karatasi, ukabaniwa ile karatasi kwa uvumba huu haujatumika kwenye shughuli yoyote. Usimpe rohani makombo tafadhali. Kitu ambacho kinatumika na mtu yoyote wewe ukakiweka kwenye upato. Chatakiwa kiwe kipya kwa ajili yake yeye tu peke yake, ukinunua na kimehifadhiwa vizuri. Kwa hivyo kuna mafukizo ambayo yafaa yaingie kwenye upato: uvumba safi, ubani wa moto safi, udhi safi wa vijiti, udhi safi, udhi wa mawardi, udhi salbi, udhi bahari ani zinduna, udhi bahari, ambari safi na ambari maki, yani ambari nyeusi, na mustakirumi, na miski nyeupe ya unga na miski nyeusi ya unga kwenye vidude vyake vya plastiki, raki la ghazali, habat soda na vile vile sindarus. Haya mafukizo yatakiwa yawekwe ndani ya nini? Ndani ya upato. Upato una nini? Upato una mafukizo yake, yatakiwa yakamilike kwenye huo upato. Ukikamilisha sinia hii ikikamilika, ndio sasa utaweza wewe kabla ya kukabidhi rohani, kuusomea baadhi ya aya za Qur'ani au sura, baadhi ya aya za Qur'ani au sura, lakini zenye kuonyesha au kumtaja rohani, zenye kuonyesha au kumtaja rohani kwa njia za Qur'ani, kwa mnasaba wa jini mwema, kwa mnasaba wa jini mwema. Kwa hivi ni vitu ambavyo vafaa vipate nini? Manuilio kwanza, pili kisomo na haja ya mtu. Yaani ikiwa utasoma aya ya Qur'ani au sura ya Qur'ani inayotaja marohani au majini wema, itabidi wewe pia vile vile ufanye nini? Unuilie manuilio ya kumuona kwa umbo lake, si kwa kumuona kwa njozi, kwa wamuota tu waota tu waota tu, wala kumbe hata njozi za kushiba. Umuone. Sasa ile sinia huandikwa maneno kabla hujaweka hivi vitu, huwa kwatakiwa kitambara cheupe kisafi kikatwe mfano wa raundi. Raundi mfano wa nini? Mfano wa ile sinia kiwe ndani pale. Na kile kitambara cheupe ndicho kinachoandikwa maneno ya kumuita hadhir rohani kwa macho aonekaniwe. Ukishaandika hiyo aya ya kumuita, kisha uandike na maneno haya ya barhatia, useme shamhahir, shamhahir, uandike. Kisha urudie useme shamkhahir, shamkhahir, urudie mara mbili. Kisha useme in kuntum hadhartum ayatuha alarwahi ruhania faaruni min shi'ai nurikum bibarhati barhatia. Sikia maneno hayo, andika shamhahir ya he, kisha andike shamkhahir ya khe mara mbili mbili, kisha unaandika kwa Kiarabu useme in kuntum hadhartum ayatuha alarwahi ruhania faaruni min shi'ai nurikum bibarakati barhatia. Angalia maneno yako wazi. Kiwa nyinyi ni wenye kuhudhuria, basi ni uone uwazi wenu, yaani ni kuone wewe ruhani hadhiri yako, ni kuone wewe mwenyewe kwa mato yangu bila kupitia nini paukwa pakawa za watu au kuhisi na hisi tu. Haya mambo nilifanyia bwana mmoja siku moja alipotaka kumwona rohani wake. Maneno haya haya waweza yaekea upato saa 8 za usiku ndani ya nyumba yako, ukachukua na kioo kikubwa, kioo kikubwa hichi ambacho watu wajiangalia sura, kisha ukakifukizia mabukhuri haya yaliyotajwa karibu yake, alafu kile kioo ukakiandika haya maneno, kisha alafu ukaangalia usiku huo wa manane. Kwanza lala, utaamshwa, utaguswa usingizini, amka. Anayekugusa ni rohani. Ukiamka wakuona kiumbe ambacho kigeni hujawa nacho ndani ya nyumba, si nani, si mtu wako wa nyumbani, mara ya kwanza. Alafu atakwambia hamisha kuja niangalie. Sasa utamwangalia kupitia kwenye kile kioo, wamuone haswa sura zake. Kama hutaki kumwona waziwazi, waogopa, basi utamuona kwa bisuratan, kwa kumwona kwa uso wa sauti ya mbali, lakini kwa kwenye kioo. Wataka kumwona kwa uso kwa hadhiri, yani kumwona kwa wewe na wewe, hiyo siri yako wewe na yeye. Kwa sasa mimi nijitolea, niko tayari tuzungumze na yeye, nikae kikao na yeye. Watu wakaa vikao na maruhani, mpaka wanazuoni wakubwa, wanazuoni walio wenye vyuo vya dini vikubwa vikubwa wa kizamani walikuwa wakikaa nao wakiuliza masala ya asrari na anuari, wakiwauliza hizi siri za maumbo ya mambo fulani duniani, chelewa na mwongozo wa mambo fulani yaliyojifita kwenye utendakazi wa mambo fulani ya kidunia. Wao wakieleza siri za mambo fulani ambazo wazijua. Miongoni mwazo marohani ndio walioonyesha migodi. Miongoni mwazo marohani ndio viumbe vya kwanza kwenye miili ya watu walioonyesha watu dhahabu yapatikaniwa wapi. Wao ndio walioonyesha bahari ina mali gani yenye kutajirisha mtu. Chelewa malulu na maalmasi. Na wao ndio walionyesha watu dhahabu iko kwenye shimo gani. Vile vile wao ndio walionyesha watu maji yapatikana ardhi ipi, maji ya kunywa haya maji swafi. Na vile vile wao ndio walionyesha watu petroli. Leo nchi kubwa duniani zenye petroli kintokana na kitwa cha rohani, cha mwenye rohani kuwajulisha watu hapa kuna mali, hapa mali ya maji, mali ya maji ya petroli. Petroli ni mali ya maji, ni oil, ni mtiririko kama mfano wa mafuta. Watu wakapata petroli leo wakaendeshea magari na vyombo vingine havendi bila petroli. Huu ni utajiri wa marohani, na marohani waweza kukupa utajiri wa namna. Nielewe vizuri kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, marohani waweza kukupa utajiri kwa hali ya namna, yani wakati ulivyo, wakati ulivyo na kinachohitajika nini. Kini pengine watu waweza unda mpaka ndege ikasimama ikawa ndege, lakini haiwezi ruka kwa sababu yataka nini? Yataka petroli. Yataka petroli ndio imefanye nini? Ipate kuruka angani. Sasa maruhani ndio walizindua petroli, ndege zikaruka angani. Haya mambo yako wazi kwenye vichwa vya wasomi wa dini wakubwa au maulamaa waliosomea na kuwapa amri maruhani na kuwatuma katika majambo. Leo alhamdulillah ulimwengu umekwenda mbali kwa sababu ya viumbe vasiri ambavyo twaishi navyo bila kuvijua sisi, au twavijua lakini hatuvielewi, kwa sababu saa ingine mtu huinuka tu kwa bahati nzuri hata upato hajafanya, akamuona ruhani wake kila simjua, akasema labda mimi naota nini, na unakomato na umeona kitu wazi kwa mato mawili, lakini sasa labda naota nini. Kuna wengine wana bahati kama hizo, wawaona maruhani kwa mato lakini wapitikiwa na wakati au hawawajui. Sasa hii ataka ilmu, mtu afunzwe Ajue, aelewe na vile vile afahamu. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kumtengezea rohani wake upato, jambo la maana. Jambo lingine ambalo ni muhimu au ni lazima kwa mwenye rohani kumfanyia rohani wake ni kumlea rohani mwana mchanga. Kila mwenye rohani apasa kulea mwana. Kwa lugha nyingine, apasa yeye apende watoto wadogo, awe na tabia za kupenda watoto wadogo na kuwafurahisha. Lakini watoto wanaotokana na yeye, watoto wanaotokana aliwazaa yeye, yatakiwa ana mazoea nao kufanya sunna ya kuwapakatisha. Shaelewa? Ni lazima mwenye rohani apakatishe watoto wake wote aliowazaa. Hili katika jambo la lazima. Ikiwa mtoto ni mchanga, ikiwa kishakuwa chakaa au chatembea, siku moja yule rohani akija, yule mtoto apakatishwe kwa yule rohani, ajulishwe rasmi kwa huyu ni mwana wa kiti wako. Leo watu hawajui kupakatisha marohani watoto. Yaweza kuwa ndani ya nyumba kuna watu wapandisha marohani, lakini wale marohani hawawajui waliomo ndani ya ile nyumba, sababu mpaka kuwe na jambo la kitendo lenye kufanya nini, uwazi. Uwazi. Sasa wewe kinachotakiwa, wale marohani kama mfano wako ndani ya nyumba, wapanda kwenye kichwa cha babu au nyanya, wakiwa vitwani watukuliwe wale wajukuu wapelekwe wapakatishwe, kutwe na uvumba, waambiwe basi huyo mlembeba ni mjukuu wa kiti wenu, hawa ndio warathi watakaomrithi kiti. Kuwe na mazoea ya mapema baina wale waliozaliwa, wale waliozaa na hawa waliowazaa. Sasa yule aliyezaa baba na mama umpakata mwanaye, mwana aliyemzaa. Na vile yule alipakatwa, yule mwana akipakatwa, aliyepakatwa atakuja kuwa mtu mkubwa, naye aolewe au aoe azae, naye atukue mjukuu ampakatishe nani? Ampakatishe kwa mamake au babake, nyanya huyo au babu, ili wale marohani wa nyanya na babu wajue hawa wajukuu kama walivyojua mama zao na baba zao ni nani, ni wana. Sasa kuna sehemu ya kuwaunganisha kwa babu na nyanya walipakata watoto wao, shaelewa. Sasa yatakiwa huyu aliyezaa ambaye alizaliwa sasa anzaa naye apakatishwe mwanawe. Isitoshe tu huyo mwana ambaye wewe unamzaa mwanayo pia afaa apakatishwe na rohani akija kitwani wa nyanya au babu. Wajulishwe hawa nyanya na mababu, huyu ni mama na baba, kuwe na ule ukuruba. Ukuruba saa nyingine wasaidia rohani kutoingiliwa katika nini? Katika ule utendakazi wake. Marohani wengine waweza kuwa wakiwa kitwani wakaona mtu yuko karibu na yule kiti wake au mwenye rohani, hawataki kupanda, sababu wao hawamtambui huyu aliyoko hapo kama pengine ni damu ya mwenye aliyoko. Wao saa nyingine huona labda huyu ni mtu ajinabii, shaelewa, mtu wa mbali wa kando, hahusiki, hawamuhusu. Lazima uwajulishe marohani hawa ni wahusika, hawa wahusika. Kitendo hichi ni lazima mtu kumtendea rohani wake, huwa kikampa rohani ujuzi wa kujua walioko ndani ya nyumba na kizazi kilichoko pale, kukitambua kizazi, na usaidia vile vile ndani ya nyumba marohani wakiwajua hawa wana na wajukuu, ikiwa kuna madhara yatakuja, basi wao waweza yasaidia madhara yale. Marohani wa babu na nyanya au wa baba na mama waweza msaidia mtoto au mjukuu, waweza msaidia. Iwapo mtoto atakuwa afanywa kitendo cha kulemewa au kisichokuwa na nguvu na yeye hawezi kukisaidia, kukizuia au kupigana nacho, basi marohani wa babu na nyanya au wa baba na mama waweza ingia kati wakamsaidia huyu mwana wao au mjukuu wao. Na ndio hivyo zamani ilikuwa kwa wazee wetu.
Ilikuwa wewe ukitaka kumgusa mwanangu au mjukuu wangu, sura zangu ndio utaziona, sura zangu ndio utaziona. Basi waweza ukabwaga kile ukifanyacho ukaenda mbio. Wewe kwa mwandama mtoto kumtendea mabaya, sura waziona si za mtoto, za baba mama au za babu nyanya, si mbio hizo usingizini. Huku kwetu kuna mambo watu wamfanyiana kupitia ubaya wa kifamilia na ndugu, lakini waliata wakashindwa wakati walipoona sura si za mtoto wala si za mjukuu, za nani? Za aliyezaa. Kwa huyu mwenzangu rika moja au huyu waniweza. Ikawa sasa ogopa mtu kumdhuru mwana wa mwenzake. Huku watu walidhuriana kweli, miji yetu watu walidhuriana sana. Hii kutokana na watu kufanyiana nini? Kufanyiana mabaya, na watu hawa nini? Hawa yani wameaminiana. Wewe wamwamini mtu, kumbe yeye hata ndiye mbaya wako. Lakini kwa vile wamwamini wewe waona ndiye huyu mwenzangu, kumbe si mwenzako. Ya kuharibikiao yote yeye. Anayekutakia watoto wako wasinyokewe, mambo yao yasiwe sawa, yeye watoto wake wanyokewe. Huku yampita mambo kama haya. Mimi watoto wangu wanyokewe, wawe watoto wasoma, wawe watoto ambao wana makazi na washika mishahara mikubwa, wawe watoto wa kwenda sehemu kubwa duniani za kujulikana au kupata vyeo vya ukubwa, awe waziri, awe nani, awe nani, lakini mwana wa mwenzangu asimshinde mwanangu. Sasa huku watu wamvurumizana, wampeana zile baruti. Yaani mtu anatengeza watoto wake, lakini wa ndugu zake wasinyokewe. Yeye atasikia raha akija akiona watoto wa ndugu zake waokota taka, ambapeleka manispaa, wakwenda kwa kazi, kazi zao asubuhi kuvaa magwanda, kuingia mitaani kuzoa mitaro ya mavi. Hiyo yeye asikia raha, lakini yeye mwanawe ni waziri katika ofisi ya rais. Yeye mwanawe ni pilot, arusha ndege enda kila Ulaya na kila Dubai. Yeye mwanawe ni mtu injinia, ashika mshahara mkubwa. Mwana mwenzie maskini ndo hayo sasa. Amweka mahala, amzolea taka kwenye majumba na kwenye mji, kisha afurahikia jambo kama hilo kwa hakumsomesha mwana mwenziwe, na pia alipokuwa aliwasoma alimroga asisome, mtoto akataka kusoma. Watoto wengine katika miji yetu walikataa, yani bila sababu. Mtu anaamka asubuhi ambao na wazee wake, haya jitayarishe nikupe pesa hizo ende skuli, mimi sitaki kusoma tena, mimi sitaki kusoma tena. Na ndio ilikuwa hivyo mpaka watu waliokuwa wakisoma naye wamaliza, yeye hakusoma na mpaka mwisho wa umri wake. Kisha asimtengezee dunia mwana wa mwenziwe, atengezee mwanawe. Mwanawe akikataa kusoma, yeye wambembeleza kwa kila hali zote, na yajitolea hata kumfanyia mambo mazuri ya kumpumbaza na kumliwaza, na vile vile wamfanyia kinga mwanawe asikatae kusoma, aendelee kusoma tu mpaka awe bwana fulani au bi fulani. Sasa huku kwetu watu wamvingirana, watu wamfanyana nini? Wamfanyana miviringo. Mtu mwanawe anamtengezea mazuri, mwana wa mwenziwe hakutaka awe na mazuri, na akiona yuenda kwenye kwa mwenye kupata mazuri, wallahi tena afunga safari, enda ikanyaga nyika misituni huko kuna kuharibiwa mambo, ashuka mabonde na milima, akirudi arudi nacho, ambua hichi ukifika kitie kwenye kijuisi, kiunga hichi ukifika kitie kwenye kijuisi, kisha mpe ule mtoto wa ndugu yako anywe. Utaona nkuja na juisi. Juisi ile kila mtoto na nyumba itaka, lakini awaambia a, juisi hii ya fulani, amemkusudia. Japo mbona mtoto wake wataka na kizuri mtu mpa mwanae, mbona mwanae ataka hampi? Sikupi wewe, mimi nampa huyu. Kimfanywa mambo kwa ajili ya huyu mwana wa nduguye, ili lazima anywe. Alafu sasa aanze kufanya nini? Amemroga mtoto. Kuanzia siku itakayofuata mtoto atakuwa hataki mazuri yake, wala akielezwa hataki kuelewa, na mwisho atakubali yeye maisha yake yajafanye nini? Yavurugike.
Yakija akivurugika, yeye mwanawe akiwa ana maisha mazuri, yeye atasherekea na atasema maneno mabaya kwa watoto wenzake. Atatia mdomoni akiwasema kuwa hawa walitakia wazee wao pia sijui walijitakia, tamu yao. Atajinaki na kujisifu juu ya wanawe, atatia ila na inda na vile vile sherehe kwa watoto wenzake kwa kule kuharibikiwa kwao. Hii ni hasara iliyoje katika jamii yetu, watu kutoelewa kuwa mwana wa mwenzako kama mwenzako. Yaani yeye mwanawe za kwenda Ulaya siku zike, yeye mwana wa mwenzako ndo akawa mwenzio wa kukuzika. Wangapi tu waona waliotengeza maisha ya watoto wao, kumbe wawapeperusha karibu na wao. Leo mwanawe wakwenda London, nkufa wazikwa na mwana mwenzio. Mwanawe waomba ruksa kazini aje kuzika, akataliwa, au pengine mwenye hataki kuzika, asema mzikeni, mimi nitatuma pesa za hitima. Wazikwa na wanao mwenzio, hao ambao wewe waharibia maisha, hao ambao hukuwataka. Sasa ilikuwa mimi nasema kwa kauli yangu hii ya MZIMLE, au kwa kauli yangu hii ninayosema kila siku ya World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Kama wewe ilikuwa basi una ubora sana na mwanayo na ulimtengezea mwanayo, tutajaribu tuhakikishe mwanayo ndiye atakaye kustiri wewe, ndiye atakaye kuzika, na sisi tutukue maiti hapa akifa tumpeleke London kwa mwanawe akazikwe. Hatuyaoni hayo, hayatokubalika. Lakini sisi twaona kwa ataki wa kule mzazi, wanawe wako huku, akifa aletwa kwa wanawe ajazikwa huku huku, ima wanawe au wana wa mwenziwe, lakini haadhibiwi maiti. Lingekuwa jambo bora sana na yeye aambiwe, madamu ulitengeza mwanayo, basi twakuletea mamayo mwanayo, twakupeleka kwa mwanayo ukaende nini, kwa vile yuko London na wewe upelekwe London maiti yako ukazikwe na mwanayo. Hichi ni kilio cha wengi bwana. Watu wameharibu watoto wa wenzao bwana. Mtu ajitengezea watoto wake tu. Mtu hakutakia mazuri watoto wa wenzake bwana, anatakia mazuri watoto wake tu. Na kisha vile vile anjieka yeye nafasi bora, watoto wa mwenzake nafasi duni. Yaani kwa wanangu wajua Kizungu, watoto wa ndugu yangu hawajui Kizungu, wanangu wajua Kiarabu sana, watoto wa ndugu yangu hawajui Kiarabu, wanangu wavaa nguo za ghali, watoto wa ndugu yangu wavaa matambara na matambarare. Hii ni hali ambayo haipendezi kabisa. Tutengezeni upato vile vile, tupakatishe wana marohani wawajue, ni kinga, ni kinga. Wale watoto wanaopakatishwa huja wakawa na kinga wakipakatishwa. Ni vizuri kila mwenye rohani wake ajulishwe mwana wa kiti wake, aambiwe haswa kwa jina, amjue. Na kila mtoto anayezaliwa apakatishwe. Sasa basi, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE almustamiin alkiram, kuna wale ambao hawakupakatishwa na wazee wao kwa marohani, ni bora hata hivi sasa wapakatishwe. Kama wewe wazee wako hawajafa na wanawapandisha marohani, na wewe ulipozaliwa hukupakatishwa kwa mamako wala kwa babako au kwa babu yako wala nyanyako, shughuli hii haina wakati, haina utoto tu, hata utu uzima yafanywa. Utiwe bukhuri, waitwe marohani wa wazee wako, upakatishwe, yani wakilie mapajani, wajulishwe wewe ni nani, kuna leo na kesho, wajulishwe. Kwa sababu hiyo wazee walikuwa wakifanya haya mambo. Ukimpeleka mtu mahala mwanayo mji wa mbali au mji mwingine, mtoto wako hawezi chezwa na mtu yoyote. Sijui mwanielewa nikisema hawezi chezwa, yani hawezi fanywa mabaya na mtu yoyote, kwa sababu Watu wamuogopa, na wakifanya jambo vile vile hawalioni kwa lampata, ila lawarudia wao wenyewe. Mtoto aliyepakatishwa rohani wa mzee wake huwa amepewa hijabu ya wazee wake. Shaelewa, amepewa kinga na nguvu za wazee wake. Sasa mtu yoyote akitaka kumdhuru, kutatokea nini? Kutatokea uwezo ambao si wa yule mtoto kumsaidia yule mtoto. Tuyaona hayo na watu wayaona. Uwezo mwingine ambao husaidia mtoto, kile kibaya kikafanya nini? Kisimpate mtoto au kikaharibikia mahala kisiwe kitampata mtoto. Haya mambo twayajua. Nyumba moja kuna bibi mmoja alikwenda akampa mwana wa mwenziwe ushanga, akamwambia njoo nikuvishe hii nzuri, akamvisha shanga. Ushanga wenyewe ulikuwa wa moto, wa moto. Yaani yule mtoto alipovaa alianza kuwa kama mwandazimu, akawa yuenda mbio huko apiga kelele, yani yuwasikia kama yuwachomeka, kama kumtia wazimu vile, ili avue na nguo nini, atembee uchi na apige kelele, ajitupe kwenye mahala kokote, mambo mengine mabaya, yani abadilike hali kutoka kwenye akili kwa kwenye kwenda wazimu, awe mwenda wazimu. Lakini kilichomsaidia ni kuwa katika kukimbia kwake alikimbilia mbio kwa nyanyake, na nyanyake alipoingia tu nyumbani, jini lilipanda kitwani la nyanya, likasongelea yule mtoto, likaeka kitwa, likautoa ule mkufu wa shanga kwenye kitwa cha ule mtoto, likautia kwenye kitwa chake. Alipovaa tu yule nyanya, yule mtoto alirudi hali kawaida na hakusikia tena moto. Na mkufu ukabakia wapi? Kwenye shingo ya nyanya mwenye rohani kitwani. Kwa yule nyanya ana uwezo wa kuvaa, hateketei wala hapigi kelele wala habadiliki akili. Kwa hivyo amemnini? Amembebea mabaya mjukuu wake, rohani wa nyanya. Vile vile asubuhi na mapema, ushanga ule, mkufu ule, yule nyanya alipokuwa rohani wake ashashuka, akamuuliza yule mjukuu wake, umpewa na nani huu ushanga? Akamwambia mimi ninapewa na bibi fulani pale, na watu wamjua yule bibi familia. Sasa huwezi mkatalia, wajua pia yule ni nani? Bibi yetu, nyanya yetu. Kumbe alikuwa anataka kumfanya mtoto wa mwenzake mjukuu wa mwenzie mwandazimu bwana. Sasa yule bibi, yule nyanya wa nyumba hii akatoka na yule ushanga, akaenda kwa yule bibi nyumba kadhaa tu mbele majirani, akaenda akamwambia, akambishia mlango asubuhi, hata jua alijatoka. Akamwambia ninakuletea ushanga wako ulimpa mjukuu wangu. Yule bibi auliza, ushanga gani huo? Kwa ukali tena, hakuna tena amani. Ashajua kwa alifanya jambo baya, alikuwa halina amani kwa mtu, na vita vishakuja mlangoni. Leo nataka kumdhuru mjukuu wangu, sasa mimi nakwambia tudhuriane mimi na wewe. Hata kwa vile alijua yale mabaya ya kuja huyu mtu mzima, alikuwa anataka yule mtoto asijulikane kama yule mtoto wazimu ule ampewa na nani. Basi kukatokea ugomvi mkubwa sana, kukatokea ugomvi mkubwa sana. Ugomvi wenyewe ikawa ni yule mwenye mjukuu alipewa ule ushanga, amwambia yule alimpa ushanga mjukuu wake, twaa mkufu wako, twaa ushanga wako. Yule hataki kuutwaa. Sasa kama kweli huu hauna shari na wewe unampa mjukuu wangu na mimi ninautwaa na kuregeshea mwenyewe, basi utwae. Amwambia mimi sitwai. Kwa hivyo kama wewe hutwai, maana yamaanisha ni mbaya huu mkufu, si ndio? Akamwambia ushaelewa, kautupe pwani, nenda kautupe baharini. Akamwambia siutupi baharini, kakuwa sijaondoa bado ugonjwa ndani ya nyumba yangu, na nikiutupa kwako pia sitakuwa sijaondoa mpaka uitwae kwa mikono yako. Na kuomba twaa mkufu wako huu wa shanga, twaa. Basi alikwenda watu washindana, twaa sitwai, twaa, mpaka yule mwenye kuwa Mjukuu wake alikuwa anataka kudhuriwa, akapandisha majadi, akampiga yule mama mwenziwe. Yule alivyoona alilemewa na makonde na makofi ya mwenziwe, akamwambia anipe basi, nipa. Akautoa kilazima. Ndio yule bibi akataka kumpiga, akamwambia na umkome mjukuu wangu, na uikome nyumba yangu, na undugu mimi na wewe kuanzia leo nkwisha, nishakujua wewe ndiye mbaya wangu. Akashikandia akaondoka. Yule bibi akatahayari, na katika maneno yale yalikuwa ya majirani washasongea, watu wapita ndia washasongea, washasikia zile story. Ah, kumbe huyu bibi ni mchawi. Ah, kumbe huyu bibi ni mbaya, dhuru wenzake. Ah, kumbe huyu bibi hatari kwa watoto wadogo. Mpaka hii leo nyumba yake yaogopwa hata mtoto wa mtu kwenda, ambao usende pale, yule nyanya si mzuri. Sasa baki ana upweke wa kuogopewa na wajukuu wote kwa sababu ya mjukuu mmoja yeye kutaka kumdhuru. Haya mambo yatendeka kijamii na mambo ambayo watu waenda mbio kuyafanya kuharibia wenzao, lakini mwishowe huja yakawa ni hatari au yakawa ni ubaya ukakurudi wewe mwenyewe. Tahadharini wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE popote mliko duniani. Basi inshallah mpaka hapa tumepata funzo la leo la somo letu la sauti ya MZIMLE. Sina budi kwanza kumshukuru MCA au zamani tukiwaita madiwani, hivi sasa wa eneo letu hapa la Magogoni, ambaye ni Mheshimiwa Gago. Mheshimiwa Gago ambaye ndio MCA wetu wa hapa Magogoni au eneo letu hili tulilokaribia la sehemu hii ya Mshomoroni mpaka kufikia huku Mwandoni kwetu. Twakushukuru sana sisi watu wa MZIMLE kwa wema wako wa kututengezea barabara yetu ambayo ilikuwa yatoka Msikiti Swafa kuelekea mpaka kufikia sehemu ya karibu na makaburi ya Mwarauka. Ilikuwa haiangaliliki kwa mtaro mchafu wa mavi. Maji yatoka kwenye mashimo, mji mzima wa enea najisi, magari hayawezi pita, utafikiri ni swimming pool ya watu waogelea ya mikojo na mavi kwenye mlango wangu. Basi nakushukuru Mheshimiwa Gago MCA wa Magogoni. Mashallah, Mungu akujaze, umetusaidia, twakupenda sana. Shukran. Vile vile sina budi kuwashukuru wasimamizi wa kipindi hichi walioneka hewani, Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Mwanahamis Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu, Zainab Yusuf Othman, Director, na vile vile Evans Abusolo Juma, Managing Director wa kipindi hichi. Nikiwaaga nikiwaambia tutaonana tena usiku inshallah saa 3 mpaka saa 4 kwa kipindi kijacho. Shukran wa jazakallahu khair. Karibuni sana tena sana.